Hivi unaikumbuka stori ya Eminem, rapa kutoka pale nchini Marekani, ambaye mama wa Eminem alimshtaki mwanaye ili apewe milioni US dola 11 kisha akaambulia 1600 dola za Kimarekani. Hebu tuende sambamba ni kudondoshea kisa hicho, ni kitu gani ambacho kilichukua nafasi mithili ya 19 Left Stories, and then kila kitu kitazidi kuwa kamili gado kamili bie. Katika moja ya kesi ambazo ziliwahi kushika kasi na kutikisa tasnia ya muziki United States of America ni baada na mama wake Eminem, Debbie Nelson, aliwahi kumshtaki mwanawe kama madai ya kashfa kufuatia mistari ya nyimbo zake iliyomchora vibaya hadharani. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuchukua nafasi ni uwepo wa hiyo kesi na track hiyo ambayo ilionekana kama Eminem kumkejeli mama yake au kumdhalilisha, ilienda kwa jina la Cleaning Out My Closet. Sasa hiyo ngoma ukiingia pale mjini YouTube and then ukaisikiliza, utaweza kupata ni namna gani ambavyo inasadikika Eminem aliweza kumtukana mama yake kwa kupitia mistari ya wimbo huo. Ngoma inaitwa Cleaning Out My Closet ambapo ilikuwa released in 19 Left Stories. Sasa vitu ambavyo viliwahi kuchukua nafasi ni kwamba nguli huyo kufunguliwa mwishoni mwa mwaka 1990 ikidai fidia dola milioni 11, hatua iliyozua mjadala mkubwa kuhusu mipaka ya uhuru wa kisanii na athari zake kwa maisha binafsi na migogoro ya kifamilia. By the way, ilitikisa ulimwengu namna gani ambavyo watu wanaishi na familia zao kwa upendo, wazazi wanasapoti watoto wao kwenye vipaji mbalimbali, lakini end of the day mama akaibuka kumshtaki mwanaye kutokana na verse au michano ambayo alionyesha katika ngoma hilo. Hata hivyo, baada ya mchakato wa kisheria, mahakama ilitoa uamuzi tofauti kabisa na matarajio ya awali. Debbie Nelson alishinda kesi hiyo, lakini fidia iliyotolewa ilikuwa ndogo sana, takriban dola 25,000 pekee. Sasa nataka nikwambie kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni vibaya vitaweza kusimama zaidi ni uwepo wa haki. Sasa kutoka milioni 11 za Kimarekani and then unakuja kupata 25,000. Oh yeah, you know my say. Hata hivyo fedha hizo hazikubaki kwake kwa kiasi kikubwa. Ripoti zinaonyesha kuwa baada ya makato ya ada za kisheria ambazo mwanasheria wake alizitaka na gharama nyingine, alibakiwa na takribani dola 1600 tu, kiasi kidogo sana ukilinganisha na madai ya awali ya mamilioni. Yes, let me know kwenye upande wa comment section kama mtazamaji wa The Rain Media. Yes, ni kitu gani ambacho kinakujia akilini pale ambapo mzazi ana target ya kutoe milioni 11 za Kimarekani and then anaishia kupata 1500. Yes, ni kitu gani ambacho kinakujia akilini kama mzazi na wewe kama msanii and then unaweza ukakipata hapo. Sasa kilikuwa kinashumu kwamba ni kiasi kidogo sana tofauti na mamilioni ambayo alikuwa ameyatarget. Mashabiki waliwasilisha jambo hilo kwa upana sana na waliweza kumkejeli Debbie na kumuona mama fulani hivi mwenye tamaa, by the way, ambazo zimemponza kwa kuingizwa mitini na mwanasheria ambaye alikomba faida karibia yote. Tukio hili limeendelea kuwa mfano maarufu wa jinsi kesi kubwa za kisheria zinavyoweza kuishia tofauti kabisa na matarajio na pia kuonyesha gharama kubwa za ushawishi wa kisheria, au sio bwana? Sasa kwa upande wa Eminem, kesi hiyo iliongeza sura mpya ya maisha yake kwenye tasnia yake ya muziki, vile vile kuleta sura tata ya familia yaliyochangia sana katika aina muziki wake anaofanya, huku kwa mama yake ikibaki kama kumbukumbu ya pambano la kisheria lililovutiwa hisia na wengi zaidi ulimwenguni, kwani ilichanganya umaarufu na muziki wa migogoro ya ndani ya familia. Ni vitu ambavyo by the way wasanii wengi wamekuwa wakipitia hizi kashifa. End of the day wanaamini kwamba kitendo cha kuwa maarufu basi unaweza kuwa na mkwanja mrefu. End of the day Eminem kuimba mistari yake namna gani ambavyo aliwasilisha, bi mkubwa akaweza kuja juu na kumfungulia kesi. Lakini let me tell you kwamba miongoni mwa miaka kadhaa baada ya kupita 2013, Eminem miaka baadaye Eminem alibadilika kidogo hivi, alitoa wimbo ambao ulienda kwa jina la Headlights. Katika wimbo huo alimwomba msamaha mama yake, alikiri kuwa alimkosea kwa maneno aliyotumia zamani. Sasa ingia pale katafute track ya Headlights ya mwaka 2013 yake Eminem, ambapo aliomba msamaha namna gani ambavyo kama anaonekana kumkosea mama yake hivi, and then akaweza kuagree, akaforgive na kuomba msamaha kweli kweli. Hali ya sasa ya mahusiano yao bado haijawekwa wazi kabisa kwa mazuri au mabaya. Sasa let me know kwamba kwenye upande wa Tanzania, East Africa, Africa, Ni msanii gani ambaye aliwahi kuingia kwenye huu mgogoro ambao ulichukua nafasi kama mwanetu Eminem, ambacho kiliweza kumkuta pale 19 Left Story? And then inasoma comment kwenye upande wa comment section, kila kitu kitakuwa muru mroa kama Rigado Beer. Make sure kwamba unabonyeza alama ya kengele and then utazidi kuwa wa kwanza kupata sauti kama hizi hapa na madini kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ruge the Great muda wote nilikuwa nyuma ya kipaza hapa kukwambia ni kitu gani ambacho kimepop kibongo. Bida.